Pia acha kuwadanganya watoto wa watu ambao kuna watu nyuma yao wanawapigania ili kutimiza malengo yao. Acha kuchezea familia za watu basi. Hivyo unajua upendo? Hivyo unajua kabisa yani upendo, yani ukizungumzia upendo, unajua wewe? Sasa sikiliza. Kabla hujakutana na shetani mtoa roho siku yako ya kuhesabiwa ya Mungu, anawezekana nikawa namuhesabia kuwa yeye ni shetani pia mbele yako. Mimi nafikiria kuwa kwa wakati huu naomba uachane na mdogo wake ya Mungu ambaye ni Subira. Na kama ukiendelea naye, mimi nitabaki kuwa rafiki yako, na lolote litakalo kukuta kwa ya Mungu, lolote litakalo kukuta kwa ya Mungu, ya Mungu sitomlaumu kwa chochote kile, hata kama akitoa leo hii uhai wa maisha yako, bali mimi nitakuja kushiriki mazishi yako na nitahakikisha ninachimba mwali wa ndani kwa ajili ya kukuweka mahali pema peponi. Amin.
Haya, kweli Subira.
Ada Zasha, taongea.
Na. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Subira.
Abeka.
Ina maana muda wote mimi nakutafuta, kumbe ulikuwa kisimani.
Ndio kaka, nienda kisimani.
Ah, Mzee Matuta.
Naam.
Karibu.
Asante sana.
Ah, shikamoo.
Na vipi hali?
Safi, heri.
Ah, heri alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante sana.
Basi ngoja nikuchukulie kigoda.
Ah, hapana.
Haukai tena mzee?
Ah, nitakaa lakini kwa muda mchache. Sitokaa sana. Kwa hiyo jambo letu hapa ni kufikisha kwa wakati ili niende zangu.
Basi nikakuchukulia hata kama kigoda ukae.
Hapana, mimi bado kidogo sijapoteza sana. Umri sijapoteza sana, bado na nguvu nguvu.
Haya, karibu.
Asante sana.
Maana nilikuwa nafanya usafi kidogo hapo mazingira haya.
Ndio.
Karibu sana.
Sawa sawa. Sasa Bwana Mungu, nashukuru nimefanikiwa kufika kwa Mama Rupia.
Naam. Ndio.
Nimemfikishia ujumbe ulionipa.
Ndio.
Sasa nakuregeshea kwa yale ulioniagiza. Na kwa uweledi zaidi nashukuru amenielewa.
Ndio.
Na jambo lote litakaa sawa.
Basi kama umemfikishia na ameelewa, mimi nadhani kila kitu kitakaa sawa. Lakini pole sana kwa usumbufu.
Hapana, kijana wangu. Basi asante. Mimi najua ndio hilo. Kwa hiyo mimi nachoomba tu kwamba unipe ruksa nipate kutoka.
Basi mimi niseme nashukuru sana Mzee Matuta.
Basi na mimi nashukuru vile vile pia.
Usiache moyo huo.
Hapana. Nitaendelea nao.
Ndio.
Na hiyo kama nilivyokuambia ni jukumu langu, nitapambana nalo.
Ndio.
Ila nisikuchoshe. Mimi naomba nitoke.
Aha. Basi karibu.
Basi asante.
Karibu sana, mimi nipo hapa nafanya usafi wa mazingira.
Basi haina shida, wewe endelea na majukumu yako na mimi ngoja nipambane na maisha yangu.
Unajua bwana, mimi sasa hivi sina mambo mengi na ndo maisha yangu. Sina sijui Mwajuma, Shakila, sawa?
Yani nahitaji tu huyu
mmoja.
Yeah.
Naona kama kawaida bado bachelor unaendelea.
Yaani hapa ndugu yangu sio bachelor tu, ni zaidi ya ubachelor. Ni zaidi ya ubachelor. Ila kitu kingine nataka ni kuna mtaji nataka ni ufanye. Eti wewe nani wewe? Bwana wewe. Akili mbili wewe.
Matatizo.
Kaa chini bwana. Yaani hata heshima hauna. Wewe uone tu kwa namna tulivyo inabidi wewe ukifika hapo ufanyaje? Sasa Mbeya, leo kidogo nataka nikupe kazi ambayo itakulipa. Sawa? Kuna nusu eka kule shambani. Nafikiria kuna kipande kimefanywa kazi, lakini kuna kipande kingine bado hakijafanywa kazi. Kwa hiyo nataka ufanyie kazi kwa sababu yani ukizingatia hata hivyo, yani ni kipande ambacho hakina mambo mengi, sio kichafu, na si unajua shamba langu mimi linakuwa mzuri mwaka wote. Kwa hiyo nitakugaia 1300 ili kupasafisha hapa, yani nusu eka, yani hakuna nani, yani hakuna mambo mengi.
Aya, tulia. Kwenye kiasi cha fedha hapo ungeniongezea angalau hata kidogo hivi nikapata kunywa hata maji. Sizidi sana.
Sele, kama hutaki kazi ni bora useme. Sasa hivi hali ni ngumu. Mimi nakuomba tu hiyo kazi uifanye.
Tulia. Bosi. Hauna baya.
Sasa mimi bwana sina mambo mengi. Kwanza watu ambao kama nyinyi mnajifanya waenda wazimu mnaokimbia majukumu, aliyakuwa kichwani zipo akili tosha, mpo wengi. Mimi nadhani nitajua jinsi gani wewe cha kukupatia ili urizike.
Sawa bosi. Ila sasa unaweza ukanipa anwani ya simu, maana ili nikimaliza kazi ile tuwe tunafanya mawasiliano nikujulishe yani.
Nimekwambia mimi huyu mzima Alete hiyo kiko kimeo.
Amekubali wewe.
Maana wewe una simu. Salama. Salama kaka. Mzigo umewakolea wale wanaona kazi mpaka kujibu. Unafikiriaje kijijini huku? Shika hii namba niliyokupa, nipigie kwa sababu ya kazi tu.
Yeah.
Sawa, kwamba bwana bosi nimemaliza. Unaona wenzako wale hawataki kuitikia hata salamu. Kazi za nguvu hizo. Nenda sasa, unangoja nini?
Da. Yaani usije kuomba kwenye familia yako watokee watu kama wale.
Baba mzigo.
Yaani kwa bonge la mzigo.
Hatari.
Da.
Wewe acha hivyo wewe. Acha hivyo. Achukua nenda.
We, sufuria. Sufuria, subiri. Bwana, unachokifanya hakiko sawa kabisa.
Kwa nini unaongea hivyo?
Katika maisha kila mtu ana ndoto zake, na nikija kuangalia umri wa Subira bado ni mdogo, na isitoshe yule yupo kwenye masomo. Bwana, mimi nakuomba Subira, hachana naye. Mbona unataka kumkatisha ndoto zake wewe? Kuku wewe,
Unajua
sio a a a. Nimekwambia achana naye, usije ukamkatisha ndoto zake.
bwana, achana na mimi. Acha kufuatilia maisha yangu. Shamba.
Sawa, ila asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu. Ukimwona mjamzito anajamba, basi jua mtoto tumboni anapiga chafya. Kuku wewe, utakuja kunikumbuka.
Mzee Matuta,
Naam.
nimekuja hapa nina hoja.
Hoja gani kijana?
Wewe unafahamu jinsi gani mimi ninavyoishi pale nyumbani na Subira, na unajua fika kwamba Subira yupo katika masomo. Sasa kuna mshenzi mmoja wa tabia, naona anataka kumharibia Subira masomo yake. Sasa huyu mimi anijui, inaniuma sana mzee.
Kweli inauma, ila unatakiwa utumie busara.
Nitumie busara? Hivi wewe unaamini busara gani ambayo mimi naweza nikaitumia wakati sawa mdogo wangu anaharibiwa masomo yake?
Ni kweli inauma kijana, ila sisi wanaume tumekewa nikaba. Nikaba tafasiri yake ni uvumilivu. Yule ni dada yako, matatizo yote yanafanya dada yako, mazuri mabaya, ni majukumu yako na inatakiwa uyasimamie kwa mazingira yoyote. Je, unapokuwa wewe unatumia jaziba, unamtengezea nini dada yako?
Sawa mzee, mimi nimekusikia, lakini sio kwa hili. Mimi siwezi.
Ya Mungu.
Siwezi kuvumilia na wala kutumia busara yoyote katika hili.
Ya Mungu, Ya Mungu. Hapana, ya Mungu. Ya Mungu.
Kwa hili mimi siwezi.
Ya Mungu. Ya Mungu.
Subira. Subira. We Subira.
Samahani kaka, nilikuwa naandaa chakula. Sijui nikuletee hapa au unakula ndani?
Unajuai? Nakuuliza unajuai? Ina maana muda wote mimi nakuita ulikuwa unisikii?
Hapana kaka, sijakusikia.
Ah, sawa. Sogea hapa. Subira. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Nimekuita hapa, kuna maswali nataka nikuulize. Na hayo maswali nataka unijibu kwa ufasaha. Sawa?
Sawa kaka, niko tayari.
Kati ya shule na mapenzi unachagua nini? Narudia tena. Kati ya shule na mapenzi unachagua nini? Tunaongea na wewe Subira. Kati ya shule na mapenzi unachagua nini? Umekuwa bubu eh? Nakuuliza, umekuwa bubu? Subira, usitaki nifanye kitu kibaya. Usitake nifanye kitu kibaya dhidi yako. Naomba unijibu. Kati ya mapenzi na shule unachagua nini? Sogea.
Masikin, masikin, hana sauti masikin, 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 hathaminiki masikin, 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 hana sauti masikin, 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 hasaminiki masikin.